Ni kitu fiti sana. Saa hii mayouth wengi Gen Z na millennials wanachukua kura because kuna watu wengine wanasema, "Oh, hatupendi hii serikali." Ukiwauliza, "Ulivote?" "Hapana." Lakini saa hii wanafanya nini? Wanachukua sheria mkononi, na zile sheria mkononi yenyu ya ufedule mnafikiriaga zi wako KADi. Na kuna kitu imenibamba sana, nimeona mahali kuna mtu amesema ako KADi na ametumia ngoma ya OCTOPIZZO KADi. 7 months ago niliambia OCTOPIZZO kitu moja, albamu yako ile ulitoa ilikuanga ya ufala yote, production, yani hiyo albamu ya OCTOPIZZO ilisuck. OCTOPIZZO akakasirika akaniblock because hakuna kitu anaweza nifanya. Lakini ile siku OCTOPIZZO alitoa KADi, niliambia OCTOPIZZO, kwa ngoma zote umetoa, hii ni ngoma poa. Unajua, nilisema hiyo kitu na nikawaambia tofauti ya OCTOPIZZO na Kalikabodi. Sasa OCTOPIZZO utasema nilikuwa right because hii ngoma ya Octo inaingiana na KADi. In fact, kila mtu unajua akisema ako KADi anafaa kutumia hiyo ngoma ya Octo. Hiyo ni njia ingine ya kusupport Kenyan music because ngoma ya Octo yani, alafu Octo unajua Octo urap ashautigi ana rap pole pole. Octo urap yani ukitaka kumsikia lazima utulie, apigagi kelele nini nini nini, yani flow yake. So ukisikia hiyo ngoma ya Octo alafu una imagine tu umeenda kuchukua kura hapo uko KADi, unasikia mashallah na ni ukweli. Niliambia Octo hiyo video ilikuwa poa, lakini director alirudia shots mingi sana. Haya, kitu ingine nilisema, angalieni look Octo amepiga kwa Niko KADi, angalieni manze, mnaweza pimanisha Octo na Kalikabodi tukiongea tu ukweli. Na niliwaambia kitu ingine, tofauti ya Octo na Kalikabodi. Kalikabodi ananga ngoma ina make sense. Ndio ujue hii ngoma ya Octo nikisema ilikuwa ngoma poa, na nilisemaga kwa video zangu zingine, Octo hujua kuandika kushinda Kalikabodi. Mbona hii ngoma tu iingiane na Niko KADi? But Octo wakati alikuwa naimba hii ngoma Niko KADi, hakuwa anaimbia kitu ina trend. Kalikabodi huimbia tu vitu zina trend. Hii imetrend amekimbia, ama kesho Kalikabodi amekuja, "Yo, I have a freestyle. Yeah, vile nililalanga nilikunya nilimeza Piriton nikalala, yo, I didn't eat something," alafu analipa Nairobi Gossip, unajua wanampenda wanampost when Kalikabodi was poor, Kalikabodi alimeza Piriton akalala, now Kalikabodi ame release new freestyle. Nyinyi mnaona vitu za ufala hizo vlogs yu post za Kalikabodi tu kumchocha, unashangaa eh? Lakini hivyo ndo unajuaga msanii pia ameisha. Ukiona msanii anategemea hizi vlogs impost impost kila saa, hivyo ndo unajua msanii ameisha. But hiyo si point. Point yangu ni niliwaambia Octo ni mwandishi na nikakataza Octo. Kitu mimi nilikataza Octo ni hizo video za ufala za kwenda ati Octo amekuwa France, France ameshutia video France. Eh, umekimbia kuona video ya Octo France. Octo alikuwa kwa streets France. France ni kuchafu. Mashallah. Mm. Hiyo ndo kitu nilikuwa naambia Octo, jaribu shoot video because hizi ni vitu zote mkienda muwatch hiyo video ni vitu nilisema because Octo akiamua kushoot video ya style, anaishoot na style. Na kitu ingine niliambia Octo, ukiamua kufanya good song, fanya good song juu unaweza. Lakini mnasemaga mimi ni hater. Sasa hii ongeeni, Niko KADi inaingiana na ina. Kwanza kama mtu atumii Niko KADi na ni Mkenya apigwe viboko 770. Kama utumii hiyo ngoma ya Octo Niko KADi, unafaa kutumia ngoma ya Octo Niko KADi, inaendana na mjue Octo hajanilipa. In fact Octo ameniblock. But unajua kuna watu wengine mnafikiria ati oh, Octo amenitumia pesa. Hii kitu yote tunafanya juu mziki yetu ipande. Unanipata? Hizi vitu zote tunazifanya ndo mziki yetu ipande. Lazima tusapotiane, na hiyo ndo kitu wasanii wengine hawafanyi. Wewe unafikiri kusema tu kweli, Octo aliandika hiyo ngoma na roho poa, alikuwa na inspiration yake. Unanipata? Kuna msanii kuandika, lakini sasa msanii akisikia ngoma ya Octo inatumiwa Niko KADi, wale wasanii wa kufanya ngoma za kutrend, si mnawajua?
Wale walijaribu kukimbilia kufanya ngoma za maandamano, na nilikuwa nawauliza before maandamano mlikuwanga mnabisha hii serikali, because ndio ufanye ngoma ya maandamano sawa, inamaanisha hauko unapenda hii serikali na ulikuwa unaongea against hii serikali, so ukifanya ngoma ya maandamano inaendana. Lakini jua hawa watu wanangoja saa ile maandamano imeanza, maandamano inafanyika, ndo wanakimbia studio kutoa ngoma. Huyo ndo Kalikabodi. Eh? Huyo ndo Kalikabodi. Yaani kila kitu niliongea juu ya Octo imekuja kufanyika. Nilisema Octo ana connectigi na mayouth kwa ground sana kushinda Kalikabodi. Octo si mnaona ameingia politics saa hii tena vizuri. Mtu ninawaambianga ukifanya kitu na roho safi lazima God atakubless. Ukifanya kitu na roho safi lazima God atakubless. Hakuna kitu yoyote Kalikabodi hufanya na roho safi, na ndio maana wasanii wote, na ni sad hadi wengine wamepass, wasanii wote washaifanya kolabo na Kalikabodi ni bodies, hata mmoja hakuna. Niambieni ni ngoma gani Kalikabodi ashaiandika ikaendana na kitu inaendana na life yani, alafu ikakuja ikaendana na trend ya future, because hii ndo kitu Octo amefanya. Octo amefanya ngoma imeendana na trend ya future, so ni kama Octo aliona future. Mnanipata? Because Octo angetoa hii ngoma sahi, hata mimi ningesema Octo, wewe ni mtu wa kifedule sana, unangoja saa ile Niko KADi trend ndo utoe ngoma, lakini Octo hajafanya hivyo. Let's be honest. Nikiwaambia kuna tofauti kubwa katikati ya Octo na Kalikabodi, mnisikie. In fact, wacheni waambie kitu moja. Kalikabodi kama angekuwa anafanya fuafua, huyo jamaa angekuwa amechapa, because mziki yake haingeweza kumlipa na kumsustain hadi saa hii. Hiyo tuna nawaambia ukweli, angalieni, angekuwa anafanya fuafua, show gani Kalikabodi ashaienda ya maana? Ati tuone Kalikabodi amelipwa 10 million. Kalikabodi kwanza alipwa kikawa wasanii wa TZ. Unajua Harmonize anasema nilikuja pale Kenya nikapata mabongorara. Unajua mapromota pale Kenya wananipenda mimi. Mapromota pale Kenya wanasema hawajai muona mtu mfupi ameshona hivi nyadundo na anaweza imba na acheze kama kiwete anguke. Sasa nilikuwa pale Kenya na nimepatiwa 18,000 US dollars na nimetengeneza linyumba, nimepiga pale Kenya, nimepiga pale, nimepiga pale. Kalikabodi pesa mingi akipatiwa ni soo tano ama soo tatu. So in real sense, Kalikabodi angekuwa anafanya fuafua, angekuwa relevant hadi sahi, lakini Octo ni artist nigga bado ako relevant. Na mimi sijaiona Octo, mi nawaambia ukweli, sijai meet Octo. Nataka mget, mimi silipwi, na mimi nasemaga tu ukweli. Kama kitu ni fiti ni fiti, nasikia fiti. Nilisema hiyo ngoma ya Octo ni fiti before ikuje kutumiwa kwa Niko KADi, so niko na kitu ya kujitetea mm? Fiti inasemaje?